Eh, akitoka kwangu mchana anaenda kwa bibi yake usiku. Akitoka usiku anakuja kwangu mchana. Kwani kitu hiyo Na kunyamazia.
Unyawazie. By sasa itakuja nikubukie Bolt urudi penye ulikuwa.
Ah, nyamaza.
Oh, first of all nafanya na dress zingine supu.
Zako ni nzuri sana kuliko za watu.
Ah, si tumesema.
Kwani kuna shida? Si Ah, oi, tunatoka tunaenda.
Twende tabii utakula.
Kwani kuna ubaya?
Mnaenda?
Oh, si kuna lodging siku hizi. Na they are cheap nowadays.
Si niko normal. Sasa kama amenipenda baby check kuja tu hivyo alafu nini?
Toka tuende.
Sasa wacha tu ninaye.
Hi guys, tulisema hatubahatishi. Sisi kama Olive Trust Developers, and of course we are the home of investors. One, we talk about investment. Two, we talk about your title deed. Hatubahatishi. Na leo tuko Matuu Phase 3. Karibu sana because we are entering the festive season and the discounts zinamwagika kama maji. Hatubahatishi. Karibu sana. My name is Nicholas Nganga, the director, Olive Trust Developers. Na saa hii we have 5% discount hapa Olive Paradise Matuu Phase 3. Get yourself with only a 50,000 Kenyan shillings deposit. You start your journey at Olive Paradise Phase 3. Karibu sana. Cash price 230, kulipa mdogo mdogo 260. Get yourself a 5% discount at this great investment opportunity. Karibu sana to Olive Trust Developers. Give us a call via 0722 166 010. Karibu sana at Olive Trust Developers. And of course, we are the home of investors. Give us a call.
Hey guys, ni Jenny, mko fiti? Pia mimi niko fiti, nasema hapa kama wana the RB family, karibuni. Na leo kijana Ramsey bana, nimekuja na kitu kingine nataka nifanye, ni lazima leo nipate reaction ya mtu wenye humu Masinda masijui amenipiga, ameniweza, amefanya nini na nini. Leo ndio leo, leo ndio siku yake. So guys, umeona hapa niko kwa brother yangu Matata na niko hapa kando yake. Huyu ni shemeji yake, huyu ni shemeji yake.
Yeah.
Na wewe ni mpole. Hii kitu nataka kufanya uko sure utaweza?
Oh, mimi si mpole.
Eh, wewe si mpole. Eh, hebu angalia kamera. Guys, ni mwoga hajaifanya kitu kama hii. So, nataka venye bibi ametoka huko, ametoka nje. Nataka like wakikuja of course nataka bro utakaa hapo. Alafu wewe utakaa tu hapa. So itakuwa ni like tuna watch, si tutakuwa tuna watch. Lakini so of course najua akikuja maybe atakaa hapa. Siwezi jua. Maybe aniambie nisonge ama ataniambia nini, atakaa tu hapa. Maybe of course nani atakaa huko. So nitaka time tunakaa hapa tuna watch watch hivi tunapiga story. Wewe uanze kuni seduce, unanishikashika hivi unanikalia, unaona? Yaani tunataka tupate reaction yake na sister yako iko aje, sawa? Na usifanye na uoga, aki usiniangushe. Guys, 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 hii sijui itakuwaje, sijui itaendaje. Sijui itaendaje. Hata na wewe unajua utakuwa na react tu.
Mimi siwezi kuangusha.
So guys, Guys, hey, guy, you are like, hey.
Siwezi kuangusha.
Guys, kaeni hapa hivi. Kukikuwa kubaya haki. Watafanya nini? Tutajua vile tuta apologize. Ukikuwa kuzuri apatikana, akubali apatikana. Ah, well and good. So guys, kamera Acha wewe utakaa tu hapa.
Kutawaka hapa.
Acha nisaidie kusongesha kamera hivi. Guys, hapa niki nini? Kamera hivi niki.
Sasa yani mambo iko inue. Uko tu kucheka tu.
So guys, bwana kwa brother yangu, mimi nimejisetia hapa kamera. Hapo mnaona kila kitu ikiwa poa, sio? So tujue ata take time inatoshana aje, lakini tukaeni tu focus kama tunafanya kitu kingine. Sijui tujue ata take time inatoshana aje. Acha tukae tuongoje. Eh. Bro, mnakuwa na Biblia?
Taika kwanza Kiswahili hiyo nzuri sana. Ukisoma hiyo unaelewa tu.
Guys, brother yangu ameokoka.
Unajua Bible ya English inakuwagana na ni mingi.
Na nini?
English ngumu na kuna ingine hatujasoma. Kwanza mimi nimemaliza class 7. Sasa unaona. Ndio Kiswahili inatuokolea.
Yeah. So ya Kiswahili iko best.
Iko best tu sana.
Yeah.
Eh, first of all, naitwa nani?
Mimi naitwa Ramsey.
Wow.
By the guys, nimekuja hapa na hata sijajiintroduce, mimi nimekuja hapa vile wametoka nje. Akili yangu haraka haraka ikaniambia tufanye kitu fulani hivi na hivi na hivi. So Mgeni.
Karibu man.
Mimi na
Huyu ni shemeji yangu.
Ah, naitwa Sheila.
Sheila.
What about you?
Mimi naitwa Ramsey.
Anaitwa Sheila.
Nice to meet you.
Nice one. Yeah.
Kulikuwa sasa Biblia ndugu.
Biblia, nashangaa mko na Biblia kwa nyumba.
Ai, sisi tunakuanga na Bible. Lazima. We are Christian. Oi, nimechoka.
Bibi umekalia aje mbali na mimi? Kuja ukalia hapa.
Nimechoka.
Naona kama ulikuwa umekazia mahali palipoyataka. Lakini mlikuwa mmeenda sasa aje? Mlikuwa mmeenda aje babe?
Uko chini.
Mlikuwa mpeleka wapi bibi yangu?
Tuacheni bana.
Mmechoka kwa mnaongea kama mmechoka.
Hakuna. Ulikuwa unasoma Bible verse gani?
Wapi? Mimi kwa hata ndio nilikuwa namuuliza kwa pia yeye anakuanga na Biblia. Akaniambia ameokoka.
Mtu kuwa na Biblia ni mbaya.
Si mbaya. Mbona nasikia tumbo yangu ina boil.
Mkula?
Sijui. Bibi ulinipikia ni?
Mchele.
Nipikie mchele. Chakula ya wagonjwa.
Ndio.
Mchele chakula ya wagonjwa.
Sasa kabisa ndio baki unagonjwa.
Huwezi kula rice ulale.
Bro, unajua hii kitu unafanya mpaka inji inaweza kosa kuguruma.
Huyo. Huyo alale ati na
Alright. Ai,
labda kama kwa alikula mchana ugali tu vizuri vizuri.
Lakini niko acha tu.
Aki si wewe unaweza nipikia ugali?
Kabisa. Sisi nakutokwambia. Huyu boy ni mcute. Unajua maboys wengi nenye nimemeet nao wanakuanga na lips za kuposha uji, lakini zake nimeona ziko fiti tu sana.
Muziki naimba.
Ni nini?
Uko na guts mpaka za kuniambia vitu kama hizo. Uko na wazimu.
Ah, no, it's normal.
Ile saa nitaamka hapa nikiamka tu step moja.
Sasa nini unapiga kelele?
It's normal kila mahali.
Unasema nini?
Siku hizi ni kitu obvious.
Sumsikize anasema
Sasa
It's obvious.
kitu.
unazungumzia nani macho?
Ona, but niko na wife sasa.
Listen.
We, kwani Zuchu si ameimba kusha mabwana ndo fashion ya siku hizi?
Listen. Acha ajieleze.
Ha?
Akitoka kwangu mchana enda kwa bibi yake usiku. Akitoka usiku anakuja kwangu mchana. Kwani kuna shida?
Shemeji jieleze. Acha eleze tu.
Alafu uko hapo mwanaume
Ah, huyu utasua.
Sasa unampiga na remote wale.
Unanipiga nini na shemeji anajieleza?
Oh, unampiga nini sasa na kitu obvious?
Ninyamazie.
Na kunyamazia nini?
By the way, sasa itakuja nikubukie Bolt urudi penye ulikuwa.
Ah, nyamaza.
Oh, first of all nafanya na dress zingine supu. Kwanza zikienda
Tabi.
Hey.
kutengeneza ziko supu. Nini mbaya?
Shemeji.
Ngoja uende kwa mama yako.
Shemeji, umemwona lini ama leo tu?
Uko wapi Bolt?
Haina haja ya nini? Ona mali.
Hata sasa hivi kwani kuna shida?
Haina haja ya kumtishia Bolt. Babe. Babe. Nini mbaya kwani? Ame compliment tu.
Hakuna.
Mbona sielewi story lakini mko serious, uko serious?
Niko serious. Kwani unaona na joke?
Unajua anapenda vitu za jokes jokes, maybe mnanijokia jokia hapo.
Labda maybe ana joke tu.
Wewe unaona na joke?
Lakini nyote mko serious.
Hata sisi tumestuka.
Mko sure mtu prank mahali?
Sasa tumekuwa tumetembea na kamera kwani?
Ai.
Yaani wewe unashikwa tu na unakubali kushikwa, si ndio?
Babe, si atafanya kitu kibaya.
Ufanye kitu kibaya ni unashikwa shika hizo nywele zako.
Afanye kitu kubaya, afanye kitu kubaya.
Kuna hizo nywele zako ni nzuri sana kuliko za
Ah, soko kwa kushika, soko kwa
Si
watu wengine.
kushika.
tumesema.
Kwani kuna shida? Si tuna keti.
Bidii Tabi utakula hadi
Ah ah, ui, ui.
Hapana, ona,
Unashikwa shikwa tu
Ah,
zi.
ukiwa hapa.
ni nini
Sasa mbona
simlete.
mnafanya?
ngoja.
Ah, mtulie, tulieni.
Sasa mbona mtupige?
Sisi cheki shem, sisi ni wa
Lakini sasa mbona unafanya hivyo lakini?
Kwani mbaya.
kuongea. Sisi si wa vita. Hii mambo ni kuongea.
Alafu huyu hata ndo amekuja leo.
Kuna shida, kuna majirani.
Eish.
Kuna majirani.
Majirani ndo nini surely?
Ona, mali, hapana, basi kitu wetu chill basi tusolve kama basi ni mahali pa kusolve si kitu nini.
Sasa unanipush jiongee sasa. Unanipush jiongee.
Yaani
Ame compliment.
Wewe mtoto
unashikwa,
Si ame compliment.
una adabu. Unajua wewe mtoto kama mtoto wangu.
Mnaongea kwa sauti.
Ame compliment.
Kuna majirani wanaongea.
Ni compliment tu.
Wewe sauti ndio unaniambia kuhusu majirani, akili yako ni mzuri.
yaani unashikwa na niko hapa na hata
Ama hizo pia ndio tabia yako, pia ulikuwa unataka.
No.
unasema si vibaya, si ndio?
Hapana, but sinaweza kuwa na bibi wawili.
Si vibaya. Unaweza kuwa na bibi wawili.
Mimi sitaki vita, unaelewa?
Naweza kuwa na bibi wawili.
Sitaki vita.
Unaweza kuwa na bibi wawili, hivyo ndo unasema.
Unajua zamani watu wameoana.
Wacha aongee, ona, wacha aongee.
Sema nisikie. Fanya aje Ramsey, amka tuende ikiwezekana.
Ah, no. Mnaongea kwa sauti.
Sitaki tena, sitaki tu issues, toka tu.
Mbona mnalalamika?
Na wewe nyamaza, maanake very soon unarudi kwenyu.
Zamani watu wameoana mabibi wangapi?
Shut the fuck up.
Even seven.
Usiongee nikiongea.
Oh no.
Babes, nyamaza aongee kwa sasa hajaongea
So unataka kuwa bibi wawili.
Hata hana heshima.
babes.
Sijasema, labda ni compliment tu.
Mm-mm.
Bro.
So unataka compliment ndio nini? Unataka kuwa bibi wawili?
Lakini si unaweza tu maybe anaweza toa tu kunipea alafu ishe hiyo.
Shem.
Unapia nani?
Bro, kama unacheza ni vibaya.
Simucheat lakini sasa Sijamtongoza.
Umemtongoza saa ngapi?
La, yeye ndiye amesema tu like ameniona.
Uko na bibi.
Hiyo ndo tabia yenyu.
Eh?
Tumetoka penye tumewacha watatu.
Amekuona wapi?
Huyu msichana hakujui, amekuja hapa saa hizi.
Ati amekuona wapi bro?
Kitu mlikuwa mnafanya hapa.
Amekuja hapa saa hizi na matata.
Bro, siwezi kutetea
Matata huyu alikuwa hapa.
Umesema unaitwa nani?
Nikumaanisha pia hiyo cheating.
Naitwa Sheila.
Eh?
Naitwa Sheila.
Hizo ndo tabia zenyu.
But pia ni mrembo kiplani.
Ramsey.
Mrembo.
Si hivyo babe.
Hivyo wanaume wenzako wakiamua simama utasimama kama mwanamume.
wenyewe. Tuko kwa wenyewe sasa unanitreat aje?
Mrembo.
Wanaume gani?
Wanaume wenzenu wakisimama nyinyi mtasimama hapo mkijiita wanaume.
Sasa huyu hana makosa babe.
Kwa hivyo wewe uko na makosa maana ulikuwa hapo kidume, bali ukataza unajua kabisa ni makosa,
Wewe ni
Alafu nini
una nini tu. Hivyo ndio huwa mnafichiana.
Hatufichiani.
That's so bad by the way. Si vizuri. Si hata mkitaka mkulani tu.
Si hivyo lakini ame compliment ni compliment.
Mnadhani mnatushtua. It's your loss, not ours.
Kwani kuna shida?
Shem, niambie ulikuwa unaongea.
Si unaona na kuprove wrong.
Hebu toka. Toka.
Babe, sasa ni nini una react aje vibaya kwa wenyewe?
Mtanipea respect. Mtanipea respect.
Kwani akinikalia ni vibaya?
Ram.
Anakukalia ni vibaya na tena bado unaniambia hebu simama toka tuende.
Ramsey.
Twende.
Ramsey.
Toka.
Mnaenda wapi?
Si tunatoka tunaenda. Kwani kuna ubaya?
Mnaenda?
Oh, si kuna lodging siku hizi.
Nijui sielewi. Eh?
Na they are cheap nowadays.
Uko normal.
Si niko normal. Sasa kama amenipenda babe cha kukuja tu hivyo alafu nini?
Uko sawa. Toka tuende.
Sasa wacha tu naye.
Wapi?
Enda naye.
Ukijaribu kutoka hapa, uende ukienda kabisa.
Kaa chini. Nasema kufanya nini? Kaa chini.
We, si tuache.
Sasa babe nini una react kwa brother yangu? Sasa kama amenipenda sasa amenipenda, si ukubali tu basi.
Brother Brother yako yupi?
Brother yako, si ndio? Kwa brother yako ndio unafanya hizo vitu unafanya, si ndio? Juu ni kwa brother yako, si ndio?
Bro.
Sasa babe,
Si ukitoka tu pia account
Juu ni kwa brother yako, si ndio?
Shem.
kumeisha.
Shem, ni sikukuu, si wakati wa vita.
Ni kwa brother yako. Kaeni.
Na wewe pia endelea kuongea ongea hapo unafurahia rohoni. Nakwambia acha endelea kuharibu relationship ya watu.
Sasa babe,
Yao ikiharibika pia yako imeharibika.
Sasa mimi nimesema
Yao ikiharibika hivi, yako pia imeharibika.
Sasa nimekosea nini?
Nakwambia sana.
Mimi sina jaribu
Bro,
Nimeshakuambia.
Sitaki vita.
Siongei mara mbili. Yao ikiharibika pia yako imeharibika.
Nipe simu yangu.
Simu yako babe ulikuwa umenipea kweli?
Nipatie simu yangu.
Yangu haiwezi.
Nipe.
Mimi hii simu yako.
Nipe simu yangu.
Oh, shika. Sasa ona, ngoja babe, si ona, acha tuelewane.
Nangoja nini? Nangoja nini?
Ona, kaa hapo basi tuelewane.
Uko kwa brother yako, si uko kwa brother yako, kaa kwa brother yako, kaa.
Eh, sawa ni sawa basi. Ona, sasa babe kwa tuelewane basi. Bro, usimwambie akae na mimi.
Shem.
Ona, nikuulize Sheila.
Tulia tu, hii mambo tunamaliza. Lakini bro,
Hakuna mambo tunamaliza
Kumaliza nini ujinga?
Nafasi mzuri.
Sawa, bro, mimi sikusema na Ude, sikiza kwanza.
Dragon, tuende.
Ona Malin.
Sasa hivi unatoka unaniacha shemeji yako hapa.
Ona, sikiza. Kuja, kuja, kuja.
Achana na
Ona, msiende.
Achana na mimi.
Ona ni prank.
Achana na mimi.
Ni prank.
Prank za nini?
Bro, ni prank.
Sisi ni prank. Unajua siwezi fanya hivyo, umeniteach mambo moja.
Sasa mnajamu aje?
Si unajua siwezi fanya kitu kama hiyo.
Prank, prank.
Kuja.
Hebu kuja niangalie kamera iko pale.
Mnapiga kelele.
Prank za nini?
Ona mnaharibu carpet.
Hii ni prank gani?
Hapana, ni prank.
Ni prank gani?
Ona, kamera ndio ile.
Msikuwa.
Ona, ona kamera.
Achana na mimi. Hizi ni maprank gani? Hii ni prank unaweza ekea mtu. Hii ni prank.
Ibaki kuna intro. Kuna intro.
Hii ni prank. Sasa hii mnazua, mnataka kupasua milango.
Hii ni prank gani for real? Hata kama ni prank.
Baby ni prank.
Lazima mfeel ma hai hai.
Guy, team babe, mkipatikana hivyo mnakuwa hivyo. Hebu angalieni kamera pale.
Sasa mnanuna.
Leo tumejua kumbe kuna watu wanapendana sana.
Hata mjanoti venye huyu amekaa hapa nikaona amefunika kamera tuoneka. Tuoneka ikabidi niambie huyu akuje na huyu ndiye asonge huku. Babe ni prank. Bila simu. Wacheni tuongee tuelewane mbele ya kamera. Tunaweza wakati interest, msikize. Shemeji umejamu hivyo. Guys, hii imekuwa noma hii.
Hajajamu.
Babe, ni prank. Bro,
Mimi nimwambia ni prank.
Hebu si kama ni prank umalize hiyo video.
Ama tupasue simu.
Zi ni prank imagine. Guy.
Prank, prank.
We guys, kimechemka huku.